Yes, mambo vipi mdau wetu na mfuatiliaji wetu wa EATV, EA Radio Digital kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Najua uko poa, upo salama na umeamka vizuri na hali yako ya afya iko njema zaidi. Mimi hapa naitwa Shineda himself, nipo hapa kwa ajili ya kuupdate na kukupa matukio ya habari zote za kiburudani ambayo yamejiri siku ya Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2020. Sasa ikiwa imepita takriban wiki moja tangu wasanii Killy na Cheed kutangaza kujitoa kwenye lebo ya Kings Music Records, msanii aliyebakia ambaye alitambulishwa kwa pamoja ndani ya kundi hilo amesema yeye bado yupo yupo sana kwa Alikiba. Msanii huyo anayemzungumzia hapa ni K2GA ambaye amesema amehuzunika sana kupata taarifa za wenzake kujitoa na pia amepitia wakati mgumu sana kwa kipindi hiki, maana komenti na meseji za mashabiki na wadau wa mziki wakimuulizia hatima yake na yeye kuhusiana na kubaki au kuondoka ndani ya lebo hiyo ya Kings Music. Sasa kupitia ujumbe wake huu ambao ameuweka kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, K2GA ameandika kuwa: ndugu mashabiki zangu, nimepata meseji nyingi sana na simu nyingi pamoja na komenti za kutosha kutoka kwenu mkiniuliza juu ya hatima yangu. Ni hivi, naamini sana katika ndoto, vile vile naamini sana katika Alikiba. Mashabiki msinitilie shaka hata chembe. Kwa Alikiba ni mikono salama sana kwa muziki na maisha yangu. Nanyi mashabiki zangu mzidi kuniombea niweze shinda vita hii. Najua mmehuzunika, hata mimi nimehuzunika pia. Nimepata wakati mgumu mno kwa muda wiki moja sasa. Kila nikitaka kuandika nafuta. Niliandika na nikafuta zaidi ya mara 10. Hatimaye kwa utashi wangu nilopewa na Muumba na Mwenyezi Mungu, hatimaye kwa utashi wangu nilopewa na Muumba na kwa unyenyekevu mbele yenu mashabiki, nimeamua kubaki ndani ya Kings Music Records. Kusema ukweli, nampenda sana Alikiba na nawahusudu sana mashabiki zangu. Ni yeye aliyenitambulisha kwenu na akanifungulia dunia, na kwa moyo wake na upendo wake mmenipokea kwa mikono yenu yote miwili. Naomba sana ndugu zangu muendelee kubaki na mimi. Enyi mashabiki watukufu, muombeeni Alikiba asichoke, aniongoze mdogo wake kwenye safari hii ngumu ambayo yeye ndiyo anaijua njia. Mimi bado ni mgeni, kwa hiyo kando ya Mola nawategemea sana nyinyi pamoja na yeye. Nawatakia maandalizi mema ya Ramadhani na jiandaeni kupokea zawadi. Asanteni. Yes, sasa huu hapa ndo ujumbe ambao aliwachia mtu mzima K2GA kupitia kurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ikimaanisha dhahiri shairi atabaki na bado yupo yupo sana ndani ya lebo ya Kings Music Records ambayo iko chini ya Alikiba. Mimi hapa naitwa Shineda himself. Asante kwa kutusikiliza na kwa kutazama pia. Endelea kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Pia unaweza ukafika mbali zaidi ukatembelea tovuti yetu ya www.eatv.tv au kupitia mtandao wa Twitter @EastAfricaTV unaweza kutupata na facebook.com/eatv. I'm out kwa sasa.